Hiki kipindi ambacho imamu yuko katika ghaiba, yuko katika maficho makubwa, wadhifa wetu sisi ni nini? Sisi kama Waislamu, sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, wajibu wetu ni nini? Sasa kuna mengi ambayo ni wajibu wetu, lakini moja ambalo nataka niliseme kwenye hutuba hii ya leo ni ihyau amri manhaji ahli lbait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Ihyau amri manhaji ahli lbait, huu ndio wadhifa wetu. Lakini wakati unamsubiria imamu ufanye nini? Faliyantadhir waliyamal bilwarai wa mahasini lakhlaq. Kipindi unamsubiria imamu, moja kubwa la kupambana nalo ni kusifika na tabia njema, ni kusifika na maadili mema, ni kuwa watu safi, ni kuwa watu salama, ni kuwa watu wenye maadili mazuri. Faliyantadhir waliyamal bilwara. Mambo yote ambayo Mungu ameyakataza, nyinyi mnaomsubiria imamu, kumsubiria vizuri, acheni madhambi, acheni maasiya. Waliyamal bilwara, hakikisha kwenye tumbo lako hakuingii chakula cha haramu. Kama unamsubiria kweli imamu, na kama unataka imamu kweli adhihiri, kwa sababu imamu huwa yantadhirukum, imamu anawasubiria nyinyi, mmejiandaa vipi? Imamu anawasubiria nyinyi. Je, mkiachiwa amana, mkikabidhiwa shilingi 2 kwa ajili zimfikie yatima, zimfikie mjane, ziwafikie watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, zinafika? Faliyantadhir waliyamal bilwara wa mahasini lakhlaq. Kwa hiyo moja ya wadhifa wenu mkubwa katika kumsubiria imamu wenu wa 12 Al-Imamu Al-Mahdiyu Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, ni kueneza fikra za Ahlul Bait alayhimus salam. Na moja ya fikra zao kubwa, kunu duatan lana bighairi alsinatikum, ni maadili mema mtakayokuwa nayo.